Alafu wakati uko active kuna vitu fanya. Ukistaafu kuna vitu vingine inabidi navyo ustaafu. Maana kuna wazee tunakutana nao sehemu za starehe.
Ah, kuna ubaya gani?
Ana mvi, ana mamisi kwa pesa za ustaafu.
Za kustaafu.
Wakati yuko ofisini akifanya mambo hayo, anataka kufanya baada ya kustaafu.
Ah, mazingira yalikuwa yaruhusu.
Haya mazingira yameruhusu na hiyo milioni 60 yako, alafu umewaleta watu kila siku champagne, champagne, baadaye wanasema hela zina majini.
Si mzigo upo. Raundi. Kumbe jini ni wewe mwenyewe.
Kumbe majini umekaa nao kwenye meza kila siku anakuambia, "Hey, babu leo uko wapi?"
We.
Pesa za kustaafu hizo. Watoto wako mmoja yuko Tabora, mwalimu, unataka kuanza kumtupia, baadaye unataka kuwatupia lawama.
Laana.
Mwingine yuko Newala, afisa kilimo. Ikiisha unaanza lawama, hawanijali. Kumbe walikuwa wanapigiwa simu, bwana baba yako huku vipi?
Anajiachia tu.
Ana watoto wa umri wenu wanastarehe nao kila siku. Ukistaafu kuna vitu vingine navyo ustaafu, bora uvifanye wakati uko active.
Lakini huwa tunajiandaa. Ha?
Hakuna ubaya kwenda kwenye starehe na pesa za kustaafu. Unajua tufike sehemu tuheshimiane.
Usitusumbue lakini.
Hizi pesa mtu amezitafuta kwa kufanya kazi miaka 30, 35, 40 ambao waliajiriwa wakiwa wako vijana wadogo yani. Then amefika sehemu mtu amezikamata, unataka kumpangia matumizi ya fedha zake yani.
Na yeye asitupangie lawama baadaye.
Umeelewa?
Amezihangaikia miaka yote.
Na yeye asitupangie lawama baadaye.
Hakuna ubaya mstaafu kwenda kula pesa zake kwenye starehe jamani. Unataka okay, ndo yeye awe kila siku kwenye ibada na anatoa sadaka.
Hapana.
Sasa.
Sisi hatuna shida na matumizi yake wala hatumpangii. Ila tunachokuepa ni kusemana baadaye. We kijana, unadharau sana. Unadharau sana. Mimi babako nilikuwa namfahamu. Yaani unanipita hapa, unanipita hapa unashindwa hata kuninunulia vipande viwili vya mwogo. Lawama hizo.